DW Utamaduni na Sanaa.
Utamaduni ndio mfumo wa maisha katika jamii yoyote ile, na watu wengi hasa wa Afrika hujitambulisha na kujitofautisha na wengine kupitia utamaduni wao. Miongoni mwa utamaduni huo unahusu mila, asili, jadi, desturi za mavazi, vyakula na kadhalika. Vyakula vya asili ya pwani vimekuwa miongoni ya vivutio vikubwa vya watalii pwani ya Kenya. Wageni kutoka maeneo tofauti hufika kwa wingi kuonja vyakula hivi adimu wanapofurahia uwepo wao katika mji wa Mombasa. Kando na haya, vyakula vya kisasa vinavyochipukia pia vinaonekana kupendwa mno na vizazi vya sasa kiasi cha kuathiri kwa njia moja ama nyingine utamaduni na mapishi ya mapochopocho ya Kiswahili. Je, ni vipi tutaweza kuulinda utamaduni huu kutokana na usasa wa mfumo wa vyakula vya Magharibi? Na kukaribisha kwenye makala ya utamaduni na sanaa. Langu jina ni Fathia Omar. Wenyewe husema kuwa raha ya mahanjumati ni kuburudika, na ni bayana kuwa mapochopocho hayo ya pwani hayajakamilika kama si pilau, biriani, mishkaki, shawarma, wali wa nazi, samaki wa kupaka, ndizi za nazi, viazi vya nazi, matobosha, miongoni mwa nyingine nyingi. Vyakula hivi adimu kwa muda mrefu vimekuwa fahari kubwa ya utamaduni wa Mombasa, pwani ya Kenya, kutokana na thamani yake kubwa ya kuwavuta watalii kutoka ndani na nje ya nchi wanaofika hapa kwa ajili ya kushibisha nafsi zao, kando na kujivinjari kwa raha zao katika maeneo tofauti. Lakini je, wafahamu asili ya vyakula hivi vimetokana na mchanganyiko wa makabila kutoka sehemu tofauti ulimwenguni? Athman Hussein, naibu mkurugenzi wa shirika la makavazi ya taifa Mombasa, anaeleza.
Vyakula kama kwa mfano mboga mboga za kila namna, hizi za Waswahili wenyewe kama Bantus. Kisha baadaye utaona Wareno walileta viazi na vyakula vingine. Pia kuna ndani yake kuna Waturuki waliwahi kuja hapa kwa muda mchache, waliweza kutuletea shish kebab na vyakula vya kuchoma choma kama kuku wa kuchoma na mambo namna hiyo kwa kutia madawa tofauti tofauti. Kisha baada ya hapo kuna Wachina pia walituletea tambi pamoja na kinu chake cha kusagia ile tambi pia. Kisha pia wakaja Wahindi wengi, hawa walituletea vyakula vya kila namna, bajia, kababu, biriani na katlesi na mikate fulani ambayo kwamba tunatumia hivi sasa mikate ya kizungu.
Kulingana na mwanahistoria huyu, usasa mwingi haswa wa upande wa vyakula vipya unaathiri pakubwa urithi na utamaduni wa mapishi na vyakula asili vya pwani miongoni mwa jamii na hadi kizazi chenyewe.
Hivi sasa kuna shida kubwa ambayo kwamba imeanza kuingizwa na vyakula vya kizungu vya haraka haraka. Kwa mfano kuna burgers, kuna pizza, kuna chips. Kwa mfano kama sasa watoto wengi katika mashule asubuhi ama saa 6 utaona mtu anakula chips, kwa sababu chips ni chakula rahisi, na kutokana na sababu hiyo inawatoa hamu ya vyakula vingine hawa watoto. Kwa hivyo kuna hatari kubwa ikiwa serikali na jamii na pamoja na sisi kama sisi watu wa makavazi lazima tutulie nguvu hawa watoto wawe wanaweza kufundishwa vyakula hivi, kwa sababu vyakula vya Kiswahili ni vingi sana. Vyakula kadhaa sasa vimekuwa haviliwi.
Wahudumu wa hoteli nao wanasema imebidi baadhi ya vyakula hivi viandaliwe kuendana na misimu ya vyakula. Mathalan, mapishi kama viazi vya nazi, matobosha, muhogo wa nazi hupikwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ama vyakula kama pilau na biriani navyo huonekana zaidi katika nyakati na mahala fulani kama vile maharusini, siku za sikukuu na siku nyingine maalum kama siku ya Ijumaa kila wiki. Swale Khamis, mfanyakazi wa hoteli, anaeleza.
Vyakula hivi soko ambalo lilobaki saizi ni sana vinauzika wakati wa Ramadhani. Hii wakati mwingine vimepungua kiasi, mpaka labda kuwe na sherehe hivi ndo unaweza vipata, lakini hivi kisasa watu wengi wamevipotezea, wamefata vyakula vya kimagharibi yani, kama chips, sausage. Watu wanaenda na digital, kila mtu angalia vyakula vya kisasa, sababu mashini zimetoka za kurahisisha yani kupika vyakula vya kisasa. Maana hivi vya kizamani taratibu wake ni mrefu na ni ukae chini uvitengeze kwa makini.
Katika mojawapo ya hoteli maarufu katika mji wa bandari wa Mombasa ya Island Dishes, shughuli sio za kawaida hapa kwa sababu vyakula asili ni vichache mno na vimepikwa kwa vipimo, jambo linaloonekana la kawaida siku hizi. Katika mahojiano na DW, mfanyibiashara na mhudumu wa hoteli hii kwa miaka mingi Ahmed D'Souza anasema kuwa ni kutokana na mabadiliko.